Shabashi kabisa msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24 popote pale unapotutizama, matumaini yetu ni kwamba upo mzima wa afya na upo tayari kabisa kuweza kusikiliza matangazo yetu na habari zetu ambazo zinakujia kila siku zikiwa ni za ukweli na za uhakika kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu News 24. Ikiwa ndo kwanza kabisa unakuja kukutana nasi, usikose kusubscribe channel yetu, usikose kucomment, usikose kushare na kulike ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, habari zetu za leo tutagusia habari za vita pamoja na habari nyingine za kisiasa kutoka nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Tware na salimu tena parlementaire debout de la chefferie de Bavira, wale wote ninawasalimu. Ndugu mtangazaji, kwa kufatana na maazimio ya Konti Kuu, la Cour a déclaré conformément à la Constitution par rapport ya maarticle ikizani kama kulikuwa au moins 13 articles yenye ilikuwa sous réserve, na ile ambayo yenye Konti Kuu ilifanya inaweza kuwa promulguée ba kukuwa appliqué na ba législateur au ba gouvernement. Donc banapasha ku rendre compte na ile réserve ambayo yenye ili Konti Kuu ilifanya, donc ile 13 article yenye balifanya par rapport na gisi balivalider. Lecture ya kwanza, sisi kama mashirika za kiraia kulikuwa un peu soulagement juridique mais vigilance politique, na cour constitutionnelle ilijouer rôle d'arbitre kwa kuvalider avec réserve na kwa kuéviter mablocage institutionnel yenye inaweza kuwa garde-fou yake. Lakini par rapport ya crainte ambayo yenye tuko nao hoga ke ile sous réserve inaweza kuwa lettre morte ya gouvernement kama ina promulguer bila kucorriger ile maarticle zenye ilipointer. Na par rapport na ingine deuxième lecture yetu ambayo yenye tumefanya, na inaweza kuwa porte d'entrée ya révision constitutionnelle. Sisi kama mashirika za kiraia tunakuwa na ile oga par rapport ya ile loi référendaire inaweza kuwa étape ya kwanza kwa kutoucher ile article 220 na ile réserve ya cour na hiyo maarticle ambayo zenye ilifanya, parce que kuko article 10, kuko article 3, 4, 7 ina montré que la cour elle-même a vu les risques. Donc cour iliona nao kulikuwa risque na loi iko réserve kucontourner ile maarticle ambayo zenye haziko verrouillé, sa vile article 220 ile iko verrouillé. Par rapport sasa na progrès ya demokrasi yenye tuko nayo, si mashirika za kiraia naona kama ile référendum iko outil yenye iko démocratique, iko prévu par la constitution, mais il faut kuyua macondition namna gani yenye kunapasha kuwa ile inclusivité ya kuchanga watu wote, sa vile opposition, société civile na ikuwa associé mu mise en œuvre na hiyo référendum ambayo inaweza ikafanyike.
Haya, huyo ni Bwana Serge ambaye alionyesha maoni yao na pia hofu yao aliweza kuionyesha. Bwana Ghislain Kikwire, wewe ni wa Ensemble pour la République, wanakuambia kwamba ile loi portant organisation ya référendum RDC ilitangazwa kuwa iko conforme na constitution na lile ambayo imetangazwa na korti ya kikatiba ama korti kuu ya katiba. Sasa sijui nyinyi kama waopoza, wakati mnasema wasiguse ku constitution, wasiguse ku constitution, wakati wanasema kama iko conforme na constitution, mlikuwa na moyo gani?
Ndiyo, ndugu mtangazaji, acha kwanza nisalimie wa co-débatteurs wenzangu tuko na hapa, vile vile nifikishe salamu kwa wale wote wenye kutufata kipindi kwa muda huu. Kuhusu hiyo swali sisi kama vile upande wa upinzani Hatukuona cha ajabu, sababu ni hali tulitegemea kwamba itakuwa, na kwetu tuli arrêt wao kuvalider kwetu tulikamata kama vile ni rébellion judiciaire ya Cour constitutionnelle contre peuple souverain. Sababu gani? Cour ilivalide, donc ilivalide complot yake yenye iko nayo ya kuleta donc perturber ordre constitutionnel. Kwetu ni kama vile tunaona kama vile inafungula, iko nafungula mlango ya balkanisation ya nchi, na pale ndio pako problème sérieux yenye sisi tuko nakatala kwamba hatutaki waguse ile eneo ya kusema kwamba kunaweza kuwa hata plan moya ya kufanya referendum nchi yetu, sababu Cour constitutionnelle kwa leo haina ni confiance na haiwezi pata heshima na Wakongomani. Sababu gani? Binye wanafanza habiko. Nikirudia nyuma kidogo, nakumbuka wakati ingine André Mbata aliwahi kuzungumzia kwamba toute tentative, hapana kuchanger, tentative tu ni infraction. Mais comment wenyewe leo watavalider mabadilisho ke tufike mu kuingia mu referendum yenye napana mlango ya kwenda mu bitu benye bitatupatia mandat à vie? Au contraire, saa hizi hatuoni ile opportunité, haiko opportun kwa saa hizi. Tunaka ile franga labda wangimaliza vita ingisaidia, mais leo nchi iko divisée kama kisi inajulikana, hatuoni sababu gani na cour yenye iko naangalia kisi watu wanateseka mu Est inaweza kavalider, inaweza pana hata opportunité ya valider ile projet yenye ilikuwa soumis mu mikono yao.
Asante Bwana Gile, yaani kwenu wewe unasema kwamba ni manyanga ambayo korti kuu ya kikatiba iliweza ilikuwa iko complot na serikali en place.
Iko mcomplot, oui, na serikali en place, oui.
Tumuulize Bwana Bani. Bwana Bani, jambo kwanza.
Jambo sana.
Bwana Bani, ukimfata Bwana Ghislain Kikwira anasema kwamba wakati wanagusa ile révision constitutionnelle ni kusema wanabalkaniser pays. Eske kwa kumsikia vile, eske hatuwezi kuelewa kwamba balkanisation iko mu plan yao, na kama wana réviser watabalkaniser? Eske wanaweza kusema wanabalkaniser bila wao kuwa na plan ya balkanisation? C'est-à-dire kama ba réviser hakuna balkanisation, bakibalkaniser, bakiréviser kuko balkanisation. Eske haiko mu plan yabo ya ebo ba opposant?
Asante sana, acha nianze kushukuru kwa aliko ambayo mtupatia kushiriki kwenye hii mjadala.
Merci.
Pia niwashukuru wenzetu ambao na kuwasalimia wenzetu ambao tuko nao ndani ya studio na Gaius ambaye anafanya kwamba sauti zetu zisikilike. Pia nasalimia wasikilizaji wetu ambao wako wengi sasa hivi wako nafata kipindi chao Baraza du Peuple. Kweli ni kwamba leo changamoto kubwa ya kisiasa inakuwa sheria ambayo iliundwa na député ambaye anaitwa Paul Gaspar, ambayo alipropose loi kuhusu organisation ya referendum, na hiyo loi alidépose, tukikumbusha, depuis 2024, depuis 2024 le 16 décembre ndio alidépose hiyo proposition ya loi yake mu Assemblée na bureau ya Assemblée nationale. Mais kufika mu 2026 le 30 avril ndio ile loi ikakuwa parmi les sujets à traiter mu assemblée na ikapata kupitishwa na Assemblée nationale et puis ikaenda ku Sénat ikapitishwa. Président alikuwa saisi après que chambre mbili ya parlement ilivalide, ilikubali hiyo proposition ya loi, ikaenda kwa président. Président akaituma ku korti kuu ya katiba ili kwamba iangalie, je, hii proposition ya loi inaenda sambamba na constitution au namna gani, mbele ya kusema kwamba itangazwe kama sheria halisi ambayo inakubaliwa katika nchi na kama sheria ambayo haivunji constitution gisi madisposition iko.
Mena kuna kuya mwa hiyo hali kunakuwa vitu ambavyo viko vya wasiwasi. Kunatokea wasiwasi, kunatokea vitu ambavyo labda watu wanaona kwamba hiki hakiwezi wezekana. Lakini pia tukienda kwa ndani kwa hiyo proposition ya loi, tunaweza sema kwamba kuna vitu pia vizuri, kwa sababu kama kitu kikiwa kibaya pia ni lazima tuone, je, kuna kizuri ambacho kiko. Na moja ya kizuri ni kwamba ile ni démarche yenye iko légal. Donc député anaweza kupropose une loi, hiyo ni démarche yenye iko légal, hiyo ni kitu ya muhimu. Mais aussi mimi nilipata muda wa kusoma hiyo loi, utaenda kuona kwamba kuko vitu vyenye biko vizuri, parce que ukienda kwa article yake ya 6 ya hiyo loi aussi, mwenye alipropose loi, le député Paul Gaspard aligusa aussi les aspects intouchables ya constitution yenye iko kwa article 220, kama matière fulani ya constitution haiwezi kuguswa. Aussi mukupropose ile loi aussi alireconnaître aussi kama ile vitu haiwezi kuguswa. Mais nini yenye inaleta wasiwasi? Ile yenye inaleta wasiwasi ndio inafanya kwamba leo watu wanasema no, hii démarche, hii processus ni processus ambayo inatubeba ku balkanisation. Balkanisation juu ya nini? Watu wanafikiria kwa ile mawazo ni kwamba comment se fait-il que wakati eneo, parce que kuko article moja ya constitution nasema kama hakuwezi kuwa referendum wakati nchi iko katika vita. Maintenant kama Nord Kivu, Sud Kivu kuko vita, et puis il y a le gouvernement en place, il a insisté sur une loi yenye itafikia ku référendum, c'est-à-dire est-ce que bato bako najiuliza, bako na ile wasiwasi, ile woga, est-ce que hii loi kuwa en place, maana sie batu ba Nord na ba Sud Kivu hatuko tena mu pays, parce que constitution nasema kama nchi iko katika vita hakuwezi kuwa organiser référendum. Unaona hiyo wasiwasi. Mais aussi ingine wasiwasi nasema pourquoi, qu'est-ce qui est derrière hii proposition ya loi? Parce que ni loi yenye ilikuwa déposée mu 2024, mais kufika mu 2026 inakuwa matière yenye inaenda mu processus ya kuwa validé. Ile yote maswali ndio iko inapelekea baadhi ya watu hata katika watu wa chini wanajiuliza ni nini iko nyuma ya hii processus. Kwa nini leo watu wa majorité ambao wengi wao wanaunga mkono hii proposition ya loi, kwa nini korti kuu pamoja na kwamba kuona kwamba hii loi inafata mkondo wake, lakini kwa nini haikugusia ile aspect ya kuonyesha kwamba hii haina umuhimu kwa wakati huu? Sa hiyo yote maswali hiyo yote ndio inafanya baadhi ya watu waone kwamba hii wakati mwingine ni mchakato ambao unaweza kutupelekea ku balkanisation ya nchi, parce que si batu ya Nord na ba Sud Kivu hatutakuwa concerné na référendum, alors que référendum inapashwa kuwa exercice yenye kila citoyen wa pays anapashwa participer ili atoe sauti yake.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye muonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Asante sana msikilizaji wa Kwetu News 24 kuweza kuambatana nasi mwanzo hadi tamati. Ulikuwa katika uchambuzi wa maswala ya kisiasa na vita mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutoka kituo bora cha matangazo cha Kwetu News 24. Kwa heri kwa sasa, usikose kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia kulike ili utupe nguvu kwa kile tunachokifanya kila kuchako leo. Bye bye.